Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Saizi biashara ni ngumu, ndio. Uza sabuni, kila mtu anataka sabuni sasa hivi anawe.
Au vidumu ndoo.
Uza vindoo vile vyenye mabomba, vyenye pale pale, tembeza mtaani, nani ataacha kununua? Jana nimesikia neno badala ya mtu kusema sanitizer na kasema sanitizer. Nilicheka sana sana. Zitafuta hizo sanitizer zinapatikana wapi? Na wewe bingia mtaani.
Amen, amen, amen.
Hali ni ngumu.
Ndio.
Mimi ninaamini baada ya hapa tunapitia kwenye crisis, lakini pia ninyi watu mnasema tuna NGO, sisi tunaelimisha. Ndio wakati sasa wa kuchangamkia fursa. Piteni mtaani, piteni mashuleni, nendeni mkafanye semina za corona corona. Who knows, Bwana akafungua mlango pale.
Amen, amen.
Nani ajuae? Isikilize, isikilize tena. Jifanye ni mtu ambaye umeplay CD, unajisikiliza mwenyewe ndani ya maneno yako. Mimi nakuhakikishia leo uko mpenyo wako. Ndani ya tatizo lako umo mpenyo wako.
Oh yes. Amen, amen.
Mordekai analia na sheria, Esther analia na sheria, lakini Esther anasema isipokuwa mimi, kwangu mimi kwenye hali yangu kuna nafasi zaweza kuwepo huruma za mfalme.
Yes.
Yawezekana mfalme akaguswa, ukamkuta kwenye mudi nzuri muda huo. Lakini Esther, wewe ndo kipenzi cha mfalme bwana. Kina mama kuna wakati tunalia sana, lakini kumbuka wewe ndo kipenzi cha baba nani. Tumia mwanya huo basi. Kuna wakati mambo yamegoma, lakini kama hayajagoma hebu pambana bwana.
Ndio. Amen, amen.
Pika kila chakula kizuri na nini nani vizuri, ongea na baba nani. Bwana una mbinu nyingi zitumie, mambo yatakuwa safi. Mengine siwezi kuongea humu redioni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mama hujui tu. Yaani siku nyingi, siku hizi ni kunitukana tu, siku hizi ni kunipiga tu. Hebu kaa, kumbuka kipindi ananichumbia nilikuwa namzungusha akili nikifanya nini?
Ndio.
Rewind kidogo mama. Liko jibu lako. Mimi naongea na wewe, nisikilize, nacheka lakini naongea neno la Bwana kwa ajili yako.
Amina. Ndio.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, mstari wa 12 sasa, sura ya 4 kitabu cha Esther. Wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu. Esther akapeleka majibu. Mordekai mara ya pili anatuma jibu kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Ni malkia? Ndiyo. Lakini hata wewe una siku 30 hujaitwa na mume wako. Na hii sheria inahusu Wayahudi, ndiyo, na wewe ni Myahudi. Kumbuka siku ya utekelezaji, na wewe utapitiwa na hii sheria. Usijidhanie, kwa sababu pamoja na kwamba sheria imewekwa kwa muhuri wa Mordekai, wa Ahasuero mume wako mfalme, lakini hata yeye hayuko juu ya hiyo sheria. Ikishapita hakuna wa kuipindua, kuibadilisha. Usijidhanie utaokoka wewe kwa sababu uko nyumbani kwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Mordekai ni mzee wa hekima huyu. Mordekai anajua hii sheria siku ya utekelezaji, mimi ndio maana nimejivalisha magunia hapa, sitapona. Anajua kabisa Esther ni mwanae, yeye ndiye kamlea. Esther ni yatima. Kwa baba, kimsingi baba wa Esther ni nani?
Mordekai.
Ni yeye mwenyewe. Lakini anatumia hii lugha kwa sababu Esther hajawahi ambia mtu Mordekai ndio baba yangu mlezi. Esther hajaambia mtu ya kwamba mimi ni Myahudi. Kwa hiyo Mordekai anatumia lugha bado ya kuficha siri, lakini bado yapeleke ujumbe sahihi kwamba wewe ukizembea ujue hata mimi baba yako mlezi wako naondoka, familia yako tunaondoka, na Wayahudi wengine wote wanaondoka.
Amen.
Anataka Esther afeel uzito wa tatizo. Anataka Esther akili yake ichangamke, aache kuyaona mambo katika jinsi ya kawaida, aache kuyaona katika uzembe uzembe, afunguke macho kwamba tatizo ni kubwa kumbe kiasi hiki.
Ndio.
Na mimi nilikwambia wiki jana, tuliomba ndio, Mungu ni mwaminifu, aliahidi ndio. Tena sisi kama Alethea tulimuomba mambo mawili, tumeomba habari ya nzige, tumeomba habari ya corona. La nzige alijibu, la corona alijibu. Lakini kutaka kutuonyesha uzito wa tatizo, Kutaka kutuamsha kama alivyoamsha Esther. Ndio maana tumesikia na Tanzania imeingia. Tena na Kagera hapa imeingia. Nafikiri katika wagonjwa na Kagera kuna mgonjwa mmoja. Ili tuamke. Ili kina Esther mjue kwamba sio masuala ya kusema oh ni wa Kenya, oh ni wa Italy. Ujue kabisa ni wewe na nyumba ya baba yako. Ukinyamaza utaona kitakachokupata.
Amen, amen.
Hekima ya Mungu. Na mimi nasema nikukumbushe wewe Esther. Nimesema kila mmoja naongea na wewe leo unaitwa Esther. Unaitwa kwa sababu Mungu amekuweka kwa kusudi lake, Mungu amekuchagua utimize mapenzi yake. Kina Esther tumewekwa kwa kusudi maalum. Na ni wajibu wetu kulisimamia kusudi hilo. Tumekuwa na amani muda mrefu kama alivyokuwa Esther huyu, mpaka kwenye jumba la kifalme ameona nipo tu, ni bahati tu ili niangukiaga, mfalme akanipenda akanichagua. Lakini Mordekai anamkumbusha no, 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 sio urembo wako. Sio. Iko sababu kwa nini uliingia kwenye hilo jumba. Wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.